Leo wamejificha kwenye eneo la utekaji. Unamwona hili taifa hakuna mtu anayeunga mkono utekaji. Rais wa nchi amesema, jeshi la polisi limesema, kila mmoja kwa nafasi yake amesema. Lakini mimi ninayo solution ya kukomesha huu utekaji. Na solution hii inaweza kuletwa na watumishi wa Mungu. Badala ya kushinda na nyinyi waandishi kupiga mikwala serikali, warudi kwa Mungu wao. Wamwambie Mungu. A week before, kabla kanisa la Gwajima halijafungwa, mimi nilisali pale kanisani. Mwimbaji akatuanzishia wimbo, anasema tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Sasa hili la utekaji vipi kama Mungu mnaye? Back to your God. Elia alirudi kwa Mungu akasema Mungu na ijulikane. Moto ulianza kushuka kutokea juu. Nabii Elisha akasema, oya sikilizeni, msicheze na mimi, mimi ni nabii wa Bwana. Watu hawakuelewa. Akasema kuanzia leo miaka 3 mvua isinyeshe. Mvua haikunyesha. Nyinyi Mungu mnaye ama ni kanjanja? Na ameseti huyu mtu hayuko peke yake, ameseti na vile vinabii underground. Kuna manabii ma underground wanaotaka kutoka, ambao kuanzia saa 1 asubuhi wako live TikTok, panda mbegu, panda mbegu, panda mbegu. What is this? Ndio anawasimulia story wale wanaibuka kuja kutoa unabii. Kutakuwa na machafuko. Pakichafuka wewe utakuwa wapi? Tutatoa hizo sadaka kanisani wakati tunakimbizana. Unajua kuna vitu vingine ndio Paulo anasema msiwe kama watoto wachanga. Hawa watu wanatumia theolojia na wameona Watanzania wengi hawajui theolojia. Na mimi nikwambie theolojia ni elimu tu, sio kiroho. Ni elimu tu. Mimi ni mwanatheolojia mbobezi. Nimesoma theolojia kwa elimu ya juu. Nina shahada ya theolojia. Kwa hiyo naelewa ninachokwambia.